Naam, tunaendelea na tutajadili hapa kuhusu changamoto za vivuko visivyo rasmi na mipango ya usimamizi ili kupunguza madhara yanayotokana na vivuko hivyo kwa wakazi wa maeneo ya pwani na maeneo ya kanda ya Ziwa. Tunasafiri kila siku, ni shughuli za kawaida za kila siku kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Wanaoishi Ukerewe, Bunda, maeneo mengine ya kanda ya Ziwa, lakini wanaoishi pia ukanda huu wa pwani, mathalan wanavuka kutoka upande huu kwenda Kigamboni na wengine wanaoishi katika mazingira kama hayo. Hivi karibuni pia tuliona taarifa mbalimbali na changamoto ambazo zimekuwa zikitokea katika usafiri huu. Lakini tunafahamu wakala wa meli TASAC pamoja na mambo mengine ni kuratibu na kusimamia usafiri wa majini. Sasa wanachukuaje jukumu la kuhakikisha kwamba wanachukua hatua ili kuweka mazingira mazuri ya usafiri katika eneo hili? Lakini vile vile pia tutasikia kutoka kwa watu ambao wanatumia usafiri wa namna hii na wana uzoefu pia na wanaona pia hali halisi iliyopo. Hivi karibuni tuliona kule Bunda watoto ambao walikufa kwenye maji kutokana na chombo chao ama mtumbwi waliokuwa wanasafiria kuzama na ikawa changamoto kubwa kweli kweli, na mambo mengine pia yanayofanana na hayo ambayo yamewahi kujitokeza hivi karibuni. Sasa tutakuwa hapa na mamlaka TASAC, lakini vile vile tutazungumza na watu wenye uzoefu katika jambo hili. Kwa hiyo tuwakaribishe wageni wetu Hilda.
Naam, karibu sana na tunaye hapa Said Kaheneko ambaye ni kaimu meneja wa usajili na ukaguzi wa meli kutoka TASAC. Karibu sana.
Asante sana.
Amezungumza mengi, lakini ni vyema pia kukumbusha na kufahamu zaidi kile ambacho TASAC imekuwa ikifanya na majukumu yake kwa ujumla.
Ndio. Labda nianze kwa kujitambulisha kwa majina, naitwa Mhandisi Said Abdulrahman Kaheneko. Ni kaimu meneja usajili na ukaguzi wa meli chini ya shirika la uwakala wa meli TASAC Tanzania. Shirika la uwakala wa meli kwa wengi wanaweza kawa kidogo labda wanaweza kawa walifahamu, labda niweze kuwakumbusha TASAC imetokana na Sumatra, kama naikumbuka Sumatra.
Yeah.
Yes. Sasa baada ya serikali kuona kuna umuhimu wa kitengo cha barabara na usafiri wa majini kutenganishwa, ndo zikatoka TASAC na LATRA. Kwa hiyo sisi tukabaki na majukumu ya kusimamia shughuli na kudhibiti shughuli zote za usafiri majini, na wenzetu wa LATRA wakawa wamebaki katika kudhibiti usafiri wa ardhini. Kwa hiyo shirika la wakala wa TASAC tumejikita hasa katika kudhibiti usafiri majini na naweza kujikita zaidi katika upande wa vyombo kwa sababu mada yetu naona imejikita zaidi kwenye vivuko. Sasa sisi pia tunajihusisha na kudhibiti vyombo majini kwa kufanya ukaguzi wa vyombo, kwa kuvisajili, kwa kupitia kila mwaka kuangalia maendeleo ya kuangalia namna gani vile vyombo vinaendelea kuhakikisha usalama unapatikana kwa abiria, mizigo pamoja na mazingira ya maji. Kwa hiyo sisi kama TASAC tumeweka mikakati mingi, serikali imeweka mikakati mingi kupitia sisi. Ukiangalia kuna sensa ilifanyika mnamo tarehe 4 Oktoba 2021 ikakamilika tarehe 7 Novemba 2021. Katika ile sensa, labda dhumuni kubwa la serikali kufanya ile sensa ya vyombo vidogo ilikuwa ni kubainisha kwamba tuna vyombo vingapi kwanza, kwa sababu hauwezi ukaweka mipango na mikakati kama haujui idadi ya vyombo gani unavyo. Ndio maana unaona hata serikali inafanya sensa ya watu, wananchi wapo wangapi, ili iweze kuweka mikakati namna gani ya kuboresha miundombinu na shughuli nyingine. Kwa hiyo kwa sisi pia tulifanya hivyo, tukaja tukabaini kwamba kwa Tanzania nzima tuna idadi ya vyombo 52,189, ambapo katika hivyo vyombo vyote, vile vyombo ambavyo sisi tunavitambua kisheria ni vyombo ambavyo viko juu ya mita 4. Na ukija kuangalia katika hivi vyombo ambavyo viko juu ya mita 4 tuna vyombo 45,000. Kwa hiyo ukija kuangalia katika mtindo wa asilimia, vyombo ambavyo vina sifa ya kutumika majini viko asilimia 73 ndio vyenye sifa baada ya sensa kubainisha hilo. Kwa hiyo
Na uhitaji ni kiasi gani ambao tunahitaji ili tuseme tuwe toshelevu?
Naweza nikasema kwamba hatuwezi kusema kwamba tuna upungufu wa vyombo. Vyombo vinajitosheleza kwa sababu mpaka sasa hatujapata tatizo lolote la kusema kwamba labda kuna sehemu vyombo viko vichache, hapana. Lakini tunaangalia sana katika kuangalia namna gani tunaweza tukadhibiti usafiri wa majini, kuweza kuangalia kwamba katika hii mialo ambayo haiko rasmi. Labda niseme pia katika idadi ya mialo, tuna mialo 885 Tanzania nzima. Katika hiyo mialo ipo miongoni mwa mialo hiyo ambayo ni rasmi na mingine ambayo sio rasmi. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ambayo tunadhibiti usafiri majini, kuna initiatives ambazo tumeshaziweka kuweza kuangalia namna gani hii mialo ambayo sio rasmi tunaweza tukaisaidia kipindi cha matatizo. Ukiangalia tuna miradi serikali ime kushirikiana na Umoja wa East African Community tumeweza kuja na mradi wa kikanda wa kuweza kuhakikisha kwamba tunajenga vituo vya uokozi. Sasa kwa sisi Tanzania tumeweza kubahatika, tutajenga vituo katika mikoa, kwa mfano katika ziwa Victoria tuna vituo ambacho kitakuwepo Mara, Musoma tuna kituo ambacho kitakuwa kipo Mwanza, na kingine kitakuwa upande wa Kagera na vingine vitakuwa katika upande wa visiwa vya Ukerewe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyinyi, ujenzi wa kituo cha mawasiliano ambapo endapo ajali imetokea na inahitaji watu waweze kupata msaada wa haraka, hicho kituo kipo kwenye ujenzi mpaka sasa hivi tunapoendelea kuongea. Kwa hiyo ukiangalia pia katika upande wa boti, serikali imeweza kuweka nguvu nyingi kwa sababu ya ajali ambazo zimeweza kujitokeza hivi karibuni na za kipindi cha nyuma. Serikali imeshaweka mikakati mingi kuhakikisha kwamba tunapata boti za uokozi na tumeweka pia misingi namna gani tunaweza tukazuia hizo ajali zisitokee, kwa sababu mtu anaweza kusema kwa nini serikali inanunua boti za kuokoa? Ni tunajiweka tayari kwamba mazingira ya majini yako tofauti kidogo.
Sawa sawa. Umesema hapo kwamba vyombo vinajitosheleza, lakini tumeona katika nyakati nyingine vivuko na boti hizi ambazo zinavusha watu, watu wanajazana idadi zaidi ya idadi ile ambayo inatakiwa.
Ndiyo.
Na kuna baadhi ya ajali ambazo zimetokea ambazo baada ya uchunguzi kufanyika ikagundulika kwamba watu wanakuwa wengi zaidi ya uwezo wa chombo. Lakini pia ukienda hata mfano tu hapa wanaovuka kuvukia upande wa pili Kigamboni, kuna wakati vyombo vinakuwa vinajaza idadi ya watu kubwa zaidi. Sasa kwangu mimi nikiona hivyo natafsiri kwamba ni kwa sababu vyombo ni vichache ndio maana wanalazimika kupanda chombo kimoja watu wengi.
Asante. Umeongelea vivuko. Kivuko kama tunavyokisema, kivuko ni daraja. Kwa hiyo jinsi ya upangiliaji wa watu pia, kitu ambacho sisi tunakiangalia pale katika chombo chochote kwamba kabla hakijaanza kutoa huduma lazima tuhakikishe kwamba wameweka mstari ambao unazunguka kile chombo ambacho inaonyesha ujazo wa kile chombo unaishia sehemu fulani. Huo mstari ukizama ndani ya maji ukapotea. Kwa mfano ukiangalia vyombo vyote utaona vina rangi mbili. Sio kwamba wameweka vile kwa sababu ya fashion. Zile rangi mbili, sehemu ambazo zile rangi zinakutana, maana ule ndo mstari wa ujazo. Ukiona rangi ya chini imeshuka imeingia kwenye maji, ana ule mstari hauonekani tena, unaona rangi moja kwenye chombo. Iko chombo kwanza na washauri wananchi wasipande. Kwa maana kwamba imeshazidisha kiasi cha ujazo ambacho kinatakiwa. Hivi vyombo vyote kipindi tunavisajili huwa tunavipa idadi ya abiria ambao wanaweza kupakia, idadi ya mzigo ambayo inaweza kubeba. Ndio maana huwa tunafanya kaguzi za mara kwa mara kuhakikisha kwamba vile vitu ambavyo tumevielekeza vinatekelezwa kama tulivyokuwa tumeainisha katika leseni na vyeti vya usajili wa meli kama msajili anavyokuwa ameweka. Sasa ukija katika kujaza kupita kiasi, tunajaribu na tunajitahidi kudhibiti hilo swala kwa kiasi kikubwa sana. Vivuko sio kama vinajaza sana. Watu kuwa wengi ndani ya kivuko haimaanishi kwamba watu wamejaa sana. Ndo kama nilivyotoka kusema awali.
Kama siku mtu ataona kivuko kimejaa, watu wamekuwa ni wengi sana na ule mstari umepotea, then hapo watu wenyewe kwanza, hatua inatakiwa ianze kuchukuliwa na wananchi wenyewe, kwa sababu ni elimu ndogo tu. Ukiangalia hata kama hujui, ukiona ule mstari umezama, manake iko chombo sio salama tena kupanda. Kwa hiyo labda nitoe rai kwa wananchi pia kwamba tukiona chombo katika mazingira hayo basi tusipande. Lakini tukiona kwamba chombo hata kama tumejazana labda tumeshindwa kupangiliwa, lakini chombo ule mstari haujavuka, maana iko chombo ni kipo salama kwa ajili ya kuvusha watu. Kwa hiyo kwa ajali ambazo zimetokea hapa karibuni ni ajali labda tunaweza tukasema kwamba ni matatizo ambayo ya kiutekelezaji wa zile kanuni na sheria ambazo zimewekwa katika swala la ujazaji wa mizigo na abiria. Kwa hiyo wengi ambao wanakiuka, unajikuta mwisho wa siku wanaishia katika matatizo. Tumeweza kuona kuna ajali zimetokea mbili juzi. Ya kwanza ilitokea Kagera ambapo boti moja ilikuwa imebeba abiria 28.
Ndio.
Uzuri ni kwamba katika abiria 28 wote wale walikuwa wamevaa majaketi ya kuokoa, majaketi okozi, life jacket. Kwa hiyo miongoni mwa watu 28 alifanikiwa kufariki mtu mmoja. Kwa hiyo katika mtu mmoja ambaye alifariki, sio kwamba alikuwa hajavaa jacket. Alikuwa amevaa jacket, sema alishindwa kuwa amelibana lile jacket. Kwa hiyo kilichotokea jacket likamfunika. Kwa hiyo ndio maana tunashauri kwamba kwanza tuweze kujua kwamba kuna umuhimu ukiingia kwenye chombo kama hicho kidogo, cha kwanza kama mwananchi au abiria, cha kwanza kuuliza ni kwamba unamuuliza nahodha, naomba nipate jaketi okozi, kwa sababu unajua kabisa kwamba ukiingia kwenye maji kwenye chombo bila kuvaa jaketi okozi, maana yake umeweka maisha yako rehani kwa 100%. Maana yake ikitokea mazingira yoyote hapo mchafuko wa maji, maana yake kuna possibility kubwa au uwezekano mkubwa wa kupata madhara ya vifo. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wawe watu wa kwanza kuweza kusimamia hili, kwa sababu serikali ipo inaangalia, lakini kama nilivyotoka kusema awali kwamba tuna mialo 885. Kwa hiyo serikali haiwezi ikawa imetembea katika mialo yote na kuhakikisha kwamba inasimamiwa ipasavyo. Ndio maana sasa hivi serikali imetoa maelekezo kwa shirika la wakala wa meli TASAC kuweza kukaa chini na wenzetu wa halmashauri kupitia wizara ya TAMISEMI kwamba tuangalie namna gani tunaweza tukashirikisha uongozi wa vijiji katika namna gani kuangalia hii mialo ambayo iko maeneo ya mbali sana ambayo inaweza kufikika, kwa sababu katika kila kijiji kama kuna chanzo cha maji maana kuna watu wanavuka na vijiji kila siku vinakuwa.
Ndio.
Yes, kwa hiyo serikali bado inaendelea kuhakikisha namna gani tunaendelea kuwafikia mialo yote na kuweza kuweka misingi ambayo tunaweza kuhakikisha usalama wa vyombo, abiria na mazingira unafikiwa.
Sawa. Hebu tuungane sasa na Clay Mwaifwani ambaye yuko kule Geita. Amekuwa akifanya shughuli zake katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Mwanasheria ambaye amekuwa akifanya shughuli katika ukanda huo, ana uzoefu pia na amekuwa pia sehemu ya watumiaji wa usafiri huu. Clay, habari za Geita? Karibu sana.
Oh, asante sana Goodluck, nashukuru sana.
Tumeanza hapa kuzungumza na tumekuwa hapa na sehemu ya uongozi wa TASAC, lakini kwako wewe kwanza kama mwananchi na kama abiria ambaye umekuwa ukitumia aina hii ya usafiri, unaona kuna changamoto gani kubwa katika aina hii ya usafiri hasa maeneo ya huko uliko?
Changamoto ambayo mimi ninaweza kuisema kama mtumia huduma ni udhibiti. Ni udhibiti. Kwa sababu udhibiti wa lengo la kuwa na mamlaka za udhibiti ni kuwezesha shughuli za utoaji huduma, lakini pia kuwalinda watumia huduma, kwa maana ya sisi wananchi ambao tunatumia usafiri huu wa majini. Kwa hiyo udhibiti huu umekuwapo kwa kipindi kirefu tokea Sumatra mpaka sasa tuna TASAC, lakini mimi ninaona tunazo sheria, tunazo standards, tunayo miongozo, lakini enforcement ndio shida ambayo ninaweza nikaisemea sana. Kwa mfano sheria ambayo inaanzisha TASAC kifungu cha 12 nafikiri section 12 inazungumza mandate, mamlaka ya TASAC. Mojawapo kati ya mamlaka yao ni kuestablish standards, viwango ambavyo watoa huduma wanapaswa kuvifikia.
Sasa kwenye standards hizi ndio masuala ya kiusalama ni sehemu ya safety standards. Kwa hiyo standards zipo. Kwa mfano unazungumza kuhusu uokozi, chombo kinatakiwa kuwa na vifaa vya uokozi, majaketi haya ya kuogelea, na yanatakiwa wakati mwingine kuwa mengi kuendana na idadi ya watu ama hata yazidi idadi ya watu. Lakini ni kwa kiasi gani hizi standards zinakuwa met? Nani anahakikisha kwamba wanazifuata? Na wasipozifuata ni nini kinafuata kwao? Hatua zipi zinachukuliwa? Nani ana monitor? Kwa sababu ni kazi ya TASAC pia kumonitor kwamba hizi standards zinafikiwa. Na unazungumza kuhusu standards za usalama, kuangalia mazingira yenyewe. Kwa mfano, unapokwenda kupanda kivuko, unakuta usimamizi wa kivuko unafanywa na watu ambao wewe kama mwananchi wa kawaida wanakuibulia maswali kama hawa watu wanastahili kuwa hapa. Kwa mfano askari wa majeshi yetu, majeshi kama JKT, Suma JKT wanaangalia magari yanayoingia, watu wanaoingia, ukiwatazama kama wanakagua kama chombo kimekaa sawa, uzito umebalance. Kwa hiyo vitu ambavyo ukiviangalia sio kwa utaalamu kama wananchi wa kawaida vinaweza vikakuibulia maswali, kama pengine ibidi wawepo mabaharia hapa, huyu ni askari analinda security. Kuhusiana na safety, hii ni taaluma nyingine kabisa. Na nani anahakikisha hii? Kwa mfano ukienda sehemu zingine, nimeshawahi kwenda Mombasa, ukiwa unavuka kivuko baharini, unapanda feri, kile kivuko kina miundombinu ambayo inakuonyesha kwamba hapa zimeingia tani ngapi, hapa kimeshafikia ukomo. Kwa hiyo wananchi wao wenyewe wakiona kivuko kimefikia uwezo wake, wanakuwa wa kwanza kunyosha vidole kudai uwajibikaji, na hii ni social accountability kabisa. Kwa hiyo hii elimu imeshawafikia watu, watu wanajua kivuko chao kina capacity hii, ikizidi wananyosha vidole, wanapiga kelele kwamba hatuwezi kuendelea kwenda. Kwa hiyo unaona haya mazingira kwamba viwango vipo na udhibiti kama wajibu unasimamiwa vilivyo kwa watoa huduma na wapokea huduma. Kwa hiyo kwa kuanzia, mimi niseme ninaona changamoto kwenye udhibiti kwa maeneo ambayo pengine sio sahihi sana, lakini hayafikiki kirahisi, hayafikiki. Ukienda Bunda huko kama ambako mitumbwi ilizama wiki mbili tatu zilizopita Bunda, unakuta yale maeneo ni kama vile hizo huduma hazipo. Yaani watu wataamua, wataenda wenyewe, watarudi wenyewe. Ni nani anapanga kama ni nauli kwenye hiyo mitumbwi yao ya injini? Ni kama vile watu wanajiendesha wenyewe, wanajiendesha wenyewe. Hicho ndicho ninaweza nikakisemea haraka haraka kwamba changamoto ni udhibiti. Tunayo sheria inaweka standards, lakini nani anazienforce, nani anazimonitor? Je, yupo kila mahali? Hicho kwanza kwa kuanzia.
Tunazungumza hapa kwa sababu ni hivi karibuni tu, mwanzoni tu mwa mwezi wa 8 ulishuhudiwa ajali ya mtumbwi kule Bunda ambapo watu takriban 13, wengi wakiwa ni watoto, walikufa kwenye maji katika kijiji cha Mchigondo wilayani Bunda mkoani Tanzania. Kitu nakukumbusha tu kwamba mwaka 2018 MV Nyerere, kivuko hiki ambacho kilikuwa kina uwezo wa kubeba watu 101 na kilizama kwenye ziwa Victoria na kuua watu 300 na takriban miili 138 ilitolewa ziwani. Tunakumbuka tu kwa hizi ambazo zimejitokeza kwa miaka ya hivi karibuni. Lakini mwenzetu hapa amezungumza kuhusu namna ambavyo kunakuwa na watu ambao wanauelewa kuhusiana na haya mambo na namna ambavyo wenyewe mnaweka watu kule sasa kwa ajili ya kuweza kufanya ukaguzi. Amesema yeye anashangaa kuona kwamba askari Suma JKT ndio wanafanya ukaguzi badala ya watu ambao wana taaluma husika. Kuna shida wapi? Ni shida ya rasilimali watu ama shida iko wapi? Kwa sababu umezungumza mwenyewe pia kwamba kuna mialo mingine iko mbali huko vijijini ndani ndani huko.
Naam, asante. Nimependa maswali na michango ya mchangiaji. Kiukweli TASAC tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria na tumetengeneza kanuni nyingi kutokana na sheria iliyowekwa ya usimamizi wa usafiri majini, na katika sheria tumeweza kuangalia maeneo gani tuweze kutia mkazo kuweza kuhakikisha kwamba vyombo vyote ambavyo vinavusha watu viko salama. Sasa kuangalia nani anaenda kusimamia, hilo ni jukumu letu sisi moja kwa moja. Lakini ni kama nilivyotoka kusema, maeneo mengi sisi kote tupo.
Ambako kuna vyanzo vya maji. Tuna ofisi zetu katika maeneo yote ambayo kuna vyanzo vya maji. Kwa hiyo tunafanya pia swala la kutoa elimu kwanza. Serikali imetenga bajeti maalum kwa ajili ya kutoa elimu ya usafiri majini, usalama wa usafiri majini. Kwa hiyo tunafanyaga kutoa elimu katika maeneo hayo ya mialo yote, tunajitahidi sana. Na kama wanahabari mpo, mara nyingi pia mnaposti namna gani huwa tunatoaga hizo elimu. Kwa hiyo kitu ambacho kipo hapa ni kukubali kwa wananchi wenyewe au wale manahodha kwamba sheria zipo, kudhibiti tunadhibiti. Kama utaangalia ajali pia ambazo nyingi zinatokea kipindi kile ambacho unakuta maeneo hayo unakuta hata uongozi unakuwa tayari umeshaondoka. Kwa hiyo watu kama wanakuwa na vizia, lakini muda wote ambao viongozi wanakopo wapo au mamlaka iko pale na dhibiti, unakuta vitu kama hivyo havijatokea. Ndio maana ukiangalia hata katika kutokea kwa ajali nyingi zimetokea kipindi cha jioni sana. Kwa hiyo tumeangalia hilo na ndio maana tumefikia hatua ya kuweza kuweka mkakati na kuweza kuangalia namna gani tunaweza tukaweka hati ya makubaliano baina yetu na halmashauri ya kuweza kufikia zile uongozi wa vijiji, kwa sababu kwa mida kama hiyo unakuta sio muda wa kazi. Lakini katika maeneo ambayo kuna watu wengi ambao wanavushwa muda wote sisi tupo. Kwa mfano ukienda kwa mfano pale kivukoni, katika mnara ule watu wetu wako pale muda wote wanaangalia. Kwa hiyo shift zinabadilika masaa 24 tuko pale. Siku yani wiki nzima tuko pale. Kwa hiyo kwa maeneo ambayo uvushaji wa watu unafanyika muda wote, sisi tuko pale muda wote masaa 24. Lakini nilivyokuwa naongelea ni kwamba tunataka tuingie makubaliano hayo na serikali za vijiji kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mida ile ambayo au mialo ile ambayo iko mbali sana, ambayo labda tunakuwa tunaenda asubuhi tunatoka mida ya jioni saa 11 saa 12. Kwa hiyo kuanzia muda ule ambao sisi tunakuwa tunaondoka maeneo hayo, basi serikali ya vijiji iweze kutusaidia kuhakikisha kwamba inaendelea kuzuia wale watu, na ndio maana katika makubaliano hayo tutaweza kuwapunguzia baadhi ya nguvu serikali za vijiji ili ziweze kuweza kuwakamata wale ambao watakiuka kanuni na sheria ambazo zimewekwa za udhibiti wa vyombo majini. Kwa hiyo serikali inafanya hatua nyingi sana kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaendelea kuwa salama katika mazingira yoyote yale na muda wowote.
Awali uligusia kuhusiana na mialo ambayo ipo rasmi na ambayo sio rasmi pamoja na vyombo pia. Utofauti unakuwa wapi katika usimamizi na utendaji katika maeneo haya?
Kwetu sisi swala la kuwa rasmi kutokuwa rasmi ni swala la bandari. Lakini sisi tunachokiangalia hatuangalii kwamba mwalo uko rasmi wala hauko rasmi. Lakini tunachokiona pale ni kwamba huu mwalo uko rasmi, tuna udhibiti sasa na mwalo ambao hauko rasmi, ndio tunavyokifanya. Kwa hiyo kwetu sisi hakuna utofauti kujua kwamba huu mwalo uko rasmi au hauko rasmi. Tunadhibiti sawa sawa na namna gani ya kusimamia usalama katika maeneo hayo yote tunaufanya katika mtindo wa usawa. Hatuangalii kwamba hii ni rasmi, hii sio rasmi. Yes.
Sasa Clay, tukirejea kwako katika maeneo hayo ya kanda ya Ziwa, kuna shughuli nyingi sana kama hizi za kila siku na za kila wakati za wananchi kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwako wewe umezungumza kwamba kuna shida kwenye suala la udhibiti, lakini kuna hoja pia ambayo inaibuka hapa kuhusu uelewa wa wananchi kuhusu matumizi ya vivuko hivi, kwa sababu wakati mwingine pia mamlaka za udhibiti zinaweza zikafanya kazi yao, lakini ni wajibu pia wa wananchi wenyewe kujilinda. Wewe binafsi unaonaje uelewa wa wananchi katika mazingira hayo kuhusiana na kuchukua tahadhari zile ambazo zinatakiwa, lakini pia unadhani hilo jukumu la kuwafanya waelewe ni jukumu la nani hasa?
Labda nirudi tena kwenye hiyo sheria ambayo ina establish TASAC, sheria namba 14 ya mwaka 2017. Kifungu cha 12 pia kinazungumza kuhusu wajibu wa kutoa elimu kwa umma. Disseminate hii public awareness ni wajibu wa TASAC. Kwa hiyo sijajua kama wana TASAC wana monitor kuona Shughuli ambazo wanazifanya kutoa elimu kwa umma wamezifanya kwa kiasi gani, na what are the changes kwenye cycle hii ya activity zao, hizi intervention wanapotoa elimu kwa umma baada ya miezi 6, baada ya mwaka, kwa wale watu wa huduma uelewa wao umeongezeka kiasi gani? Sijajua indicators ambazo wanatumia kupima, lakini unaweza ukatizama kwenye hii habari ya hii mitumbwi iliyozama Bunda wiki 2-3 zilizopita, utaona kwamba kulikuwa kuna changamoto ya uokoaji na hii sheria ambayo ina establish TASAC inasema kwamba kifungu cha 11 wana wajibu wa coordinate search and rescue, kwa maana ya kwamba kuwatafuta watu na kuwaokoa kwenye mazingira ambayo ni ya ajali. Kwa hiyo unaweza ukauona huu uelewa kwamba siku ya kwanza, siku ya pili, watu bado miili haijapatikana. Maana hapo tunasema uokoaji ni kutoa miili. Wale wakazi wa pale Bunda wana tamaduni zao, walikuwa wanakaa kwenye ufukwe, wanaweka miguu yao ndani ya maji, na hii habari ilikuwa quoted kwenye Mwananchi, The Citizen na magazeti mengine. Wanaweka miguu yao ndani ya maji wakiamini kwamba kwa kuweka miguu ndani ya maji kutasababisha miili ambayo iko chini ya ndugu zao iibuke juu, ili watu waende wakaiokoe. Kwa hiyo wananchi wanakuwa wana imani za namna hii mpaka karne hii ya 21, na wanaendelea kuzishikilia hizi imani kwa sababu utaratibu wa kitaalamu bado haujazaa matunda. Kama watu wamekaa pembeni ya ufukwe kwa siku moja, siku mbili, ndugu zao hawajaokolewa, miili haijapatikana, wanazidi kupata nguvu ya kushikilia hizi imani ambazo kisayansi ama kitaalamu haziwezi kuwa na mashiko, kwamba ukiweka miguu kwenye maji miili itaelea, haziwezi kuwa na mashiko. Lakini pia kwa sababu ya udhibiti kutokuwepo, kwa mfano ile mitumbwi ambayo ilizama pale ina capacity ya kupakia watu 7, ndivyo ambavyo walisema wenyewe, lakini ilizama ikiwa na watu karibu 14 au zaidi. Kwa hiyo ili double, ilienda mara mbili zaidi. Kule ng'ambo ambako walipandia mpaka ng'ambo ambako wanashukia, hizi ni pointi mbili, hakukuwa na usimamizi wowote. Na kama ulifuatilia hii habari utaona mazungumzo ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mtu wa uokozi wa kanda ya Ziwa, wote wazungumza hii habari. Kwa hiyo huu uelewa wa wananchi unaupima kwenye imani zao. Mtu anakwambia nikiweka miguu kwenye maji miili itapatikana. Lakini pia kuna hii ya juzi ambayo anaisemea, hawa watu walikuwa wametoka kanisani wanarudi kwao, wanajiandaa kwenda kwenye mkutano. Baada ya chombo kuzama, wanasema kwamba ni shetani amezamisha chombo chao ili kuwavunja moyo wasiende kufanya huo mkutano wanaokwenda kuufanya. Kwa hiyo yote haya, kama tulikuwa tuna udhibiti mzuri, hiki chombo kingepakia watu ambao ni kapasiti yake. Kwenye hiki chombo kulikuwa kuna makoti ya life jacket yangekuwepo, kama udhibiti ungekuwepo, life jackets ingekuwepo, capacity ya watu ingetimia. Kwa hiyo asingesingiziwa ushetani ambaye kwamba anazamisha chombo. Kwa hiyo haya maneno ambayo unayasikia kwa watu yanakupatia picha ya nini wanakiamini ambacho kinafanya wewe uelewe uelewa wao ukoje. Kwa hiyo maana yake uelewa huu bado ni changamoto, kwa sababu kama usimamizi na usalama ungezingatiwa, asingesingiziwa shetani kabla. Lakini pia hata hao ambao wanaweka miguu kwenye maji usingesingizia kwamba miguu ikiingia kwenye maji miili itaelea. Kwa hiyo hivi ni viashiria vya uelewa wa watu wetu bado uko chini, kwa sababu masuala ya kitaalamu ambayo angepatia majibu hajawapatia majibu.
Sawa sawa. Mhandisi.
Naam.
Sasa hapo bwana wanasema kwamba hata wakati mwingine ajali ikitokea kwenye swala la uokoaji huwa inakuwa shughuli. Nakumbuka ilivyokuwa kule Ukerewe.
Ndio.
Hata hapa pia ya juzi ya Bunda, miili ilikaa ililala kwenye maji, kesho yake tena, kesho kutwa bado watu wanaendelea kutafuta miili. Sasa ametugusia hapo pia, pamoja na hayo jukumu pia la kuratibu swala la uokoaji pale ambapo ajali inatokea. Nini kinakuwa changamoto kwenu ambayo nafanya sasa ajali zikitokea za kwenye maji inachukua muda mrefu sana kuokoa watu?
Kama nilivyotoka kusema awali kwamba tuna mialo mingi sana na serikali inaendelea kufanya juhudi kubwa sana kuhakikisha huduma za kuokoa na kusaidia kuopoa miili ya watu ambao wamepotea inafanywa ndani ya muda mfupi sana. Ninaweza kutoa taarifa ambayo inaweza ikasaidia kuwapa uelewa wananchi namna gani serikali imejipanga kudhibiti masuala hayo, kwa sababu tumeshaona mambo yameshatokea. Tukisema tuanze kurudi kuangalia namna gani imetokea, tuanze kudiscuss kilichotokea, nadhani tutakuwa tunajirudisha nyuma. Kwa hiyo kitu ambacho tunaangalia sasa hivi, ukiangalia katika ilani ya chama ya CCM imesema kwamba ilani ya uchaguzi ya chama cha CCM, ya Chama cha Mapinduzi ilisema kwamba itaielekeza serikali Kuhakikisha kwamba tunanunua boti za kutafuta na kuokolea watu majini. Na ukiangalia kwamba ilisema katika maziwa makuu yetu matatu, Ziwa Victoria kutakuwa na boti mbili kubwa, kutakuwa na boti mbili Lake Tanganyika au Ziwa Tanganyika, kutakuwa na boti moja Nyasa. Ukiachana hizo boti nyingine, ni kama nilivyotoka kusema, kuna mradi pia wa kikanda ambako kutakuwa na ambulance boti pia au boti ya kuhudumia wagonjwa au watu ambao wametoka kupata madhara kutokana na chombo kuzama au kuingia kwenye maji. Kwa hiyo na vituo vingine tunaendelea kujenga. Kwa hiyo na elimu pia tunaendelea kuitoa. Kwa mfano nilitoa kutoka
Hiyo ni ilani ya uchaguzi ya mwaka gani?
2020.
2020 kwenda 2025.
Yes. Kwa sasa hivi tupo katika muda wa kutekeleza. Yes, na tupo kwenye hatua nzuri pia. Kwa hiyo nadhani mpaka
Kwa katika hizo ambazo zimetajwa ni kwa asilimia ngapi au ni ngapi ambazo tayari zipo?
Kama nilivyosema, hii ni ilani ya uchaguzi 2020 ambayo inaenda kukwama 2025. Kwa hiyo kabla 2025 hivi vyombo vyote vitakuwa viko majini na vinaanza kutoa huduma. Kama sasa hivi tupo katika hatua ya manunuzi, boti muda sio mrefu zinaanza kuingia kwa ajili ya kuweza kutoa huduma hizo katika maeneo yale ambayo tunaona yako chronic au yamebobea katika kupokea taarifa za kuzama kwa vyombo vidogo. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo tumeyalenga, ambapo ukiangalia upande wa Musoma kuna boti na ambulance moja itaenda kule kwa ajili ya kuratibu zoezi zima. Kipindi sisi tunaendelea kuratibu kuorganize taasisi nyingine ambazo zinajihusisha kufanya utafutaji na uokozi majini, sisi wenyewe pia tunatakiwa tuwe na hizo boti. Ndio maana ukiona upande wa serikali tumeona kwamba sisi tunaratibu, lakini lazima na sisi pia tuwe mstari wa mbele kwamba tunakuwa wa kwanza kupata taarifa ya ajali. Kwa hiyo lazima sisi tufike pale kwa wakati kipindi tunaendelea kuratibu. Lakini ukiangalia jeshi la wananchi linafanya kazi nzuri sana, jeshi la magereza linafanya kazi nzuri sana, majeshi yetu, jeshi la polisi majini inafanya kazi vizuri sana pamoja na sisi. Kwa hiyo ukiangalia matatizo, ajali zinatokea nyingi sana, labda ni kwa sababu tunazisikia ni zile ambazo zimeleta madhara makubwa. Lakini hatuangalii namna gani serikali imeweza kuokoa watu wengi ambao ajali nyingi zimetokea. Ajali nyingi zinatokea ndani ya maji kila siku. Naweza nikakwambia kwa siku tunapokea taarifa 3 hadi 4 za ajali, na huwa tunafanya uratibu wa kwenda kuwaokoa. Ukija katika upande wa baharini hapa, kesi kwa siku tunapata kesi 2, kesi 3 kwamba watu wamezama au watu wamedumbukia kwenye maji. Tunafanya uratibu pamoja na wenzetu wa jeshi la wananchi Tanzania, wale watu wanaenda wanaokolewa. Lakini vitu kama hivi wananchi wanaweza sio wanavitambua au wanavijua kwa sababu unakuwa haviingii kwenye taarifa habari. Lakini serikali inafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo ikitokea namna moja au nyingine chombo kimetokea kimezama, watu wawili wamefariki au mtu mmoja amefariki au mtu yoyote, uhai wa mtu ni una thamani kubwa sana kwa serikali. Kwa hiyo serikali inafanya mambo mengi sana kuhakikisha wananchi wake wanakuwa salama katika matumizi ya usafiri majini. Nimetoa mfano Kagera. Kagera kulikuwa kuna boti kama hiyo, watu 28. Watu 28 alifariki mmoja. Wengine 28 tu waliokolewa. Kwa sababu gani? Walikuwa na life jacket. Wale watu wamevaa life jacket kwa nini? Kwa sababu sisi tulifika maeneo yale yote, tumeshatoa hizo elimu. Na inategemea ni namna gani au ni eneo gani kile chombo kinatokea. Kwa hiyo tunafanya udhibiti wa hali ya juu sana. Ukiangalia tukio, labda niliongelee tukio lililotokea Mara. Tukio lililotokea Mara, ukiangalia vyombo vile kwanza vilikuwa havikidhi sifa ya usajili. Kwa hiyo ni vyombo ambavyo havijasajiliwa kwa sababu havina sifa ya kusajiliwa.
vilikuwa havijasajiliwa,
Kwa hiyo watu wanapanda vyombo ambavyo havina sifa ya kusajiliwa au havina sifa ya kusafirisha watu majini bila kutambua. Lakini hatusemi kwamba vyombo kama hivyo sisi tusividhibiti. Tunaendelea kuvidhibiti, ndio maana tunaendelea kutoa elimu kubwa sana. Upande wa Mara tumetoa elimu maeneo katika mialo mingi sana na ikiwemo pia maeneo ya Bunda. Kwa hiyo sio kama wananchi hatuwafikii kuwapa elimu, lakini kuna ile swala la mazoea kwamba sisi miaka yote mnakuja kutuambia nini? Sisi miaka yote tunavuka hapa. Babu yangu mimi alikuwa anavuka na magogo hapa bila kuvaa life jacket, na mimi nimezaliwa. Wewe utakuja kuniambia nini? Ili dude nikivaa nasikia joto. Kuna mwingine mtu anakuambia mimi nikilivaa ili nasikia joto.
Kuna wengine wakivaa mtu afungi, anasema bwana linanibana, lakini ukija kuangalia madhara makubwa ambayo yanakuja kutokana na mtu kutokuvaa majaketi ya kujiokolea ni makubwa sana. Kwa hiyo mimi naendelea kusisitiza elimu tunaendelea kuitoa sana. Serikali imetenga bajeti mahususi kwa ajili ya kutoa elimu ya usafiri majini. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wananchi watusaidie kwa namna moja au nyingine. Namna gani wanaweza pia wao wakawa watu wa kwanza kuona kwamba mimi siwezi kupanda hii boti bila kunipa jaketi la kujiokolea. Kwa hiyo nawaomba sana na nasisitiza sana serikali za vijiji, serikali za mialo, Beach Management Unit wale waweze kutusaidia na sisi kwanza kwa kutambua idadi ya vyombo vyote ambavyo vipo katika mwalo na kuweza kuhakikisha kwamba vyombo hivyo vimekizi haja ya kusajiliwa na kuweza kusafirisha watu ndani ya maji. Na vivyo pia kwa haya makubaliano ambayo tunaendelea kuyaandaa sasa hivi tuweze kuingia na serikali za vijiji ili tuweze kuwapa nguvu serikali za vijiji kuweza kuwashikilia wale watu wote ambao wanakuwa wanavunja sheria.
Ni lini mtapata vifaa vya kisasa vya kufanya uokoaji na uopoaji? Kwa sababu mimi nimefanya observation yangu, nimeona inakuwa inafanyika wakati mwingine katika namna ambayo mwenyewe unaweza kashangaa kwamba mbona hii njia ambayo inatumika kuokoa
Ndio. Ndio.
Ya kienyeji.
ni ya kienyeji sana, na ndio maana inachukua muda mrefu pia kupata watu ambao wamepata madhara.
Ni kweli kama nilivyotoka kusema kwamba maeneo ni mengi sana. Watu wanavuka maeneo mengi sana, na serikali sio kwamba inataka watu wapate ajali sehemu fulani na tusiwasaidie kuwaokoa. Ni kwamba unakuta vyombo ambavyo tunavyo kwa sasa ni vichache na vingi vinakaa katika maeneo ambayo uvushaji wa watu.
Ndio nauliza sasa, kuna mpango gani wa kupata vifaa vingi vya kisasa vya uokoaji?
Yes, kama nilivyotoka kusema awali, TASAC ndio tunaratibu mpango huo na tumeshaweka mikakati mizuri sana. Kama nilivyotoka kusema awali, tuna miradi ambayo tunaendelea kuifanya sasa hivi. Kuna boti ambazo zinakuja zaidi ya 10, maanake kuna zile ambazo ni za kutoka kwenye maelekezo ya ilani ya chama na kuna zile nyingine ambazo zimetoka kwenye mradi wa kikanda, na sisi wenyewe kama TASAC pia kuna kwa mwaka wa fedha ijayo tutaweka namna gani ya kuweza kuweka vifaa vya kuweza kuokolea watu kwa haraka zaidi. Na vile vile pia nikumbushe kwamba katika maeneo mengine ambayo tunaona kwamba huku uwepo wa serikali unawezekana ukawa ni mdogo. Kwa hiyo sisi kule tumepeleka majaketi ya uokozi na tumewachia serikali za vijiji ikiwemo Bunda. Tumefanya hivyo. Tumewachia ma life uokozi, ma life jacket au majaketi uokozi katika serikali za vijiji ili kuhakikisha kwamba endapo watu wanavushwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, basi wanapewa yale majaketi ambayo yametolewa na shirika la wakala wa meli, kuhakikisha kwamba watu wanavushwa, kwa sababu sio watu wote ambao wana fedha ya kuweza kununua yale majaketi uokozi. Kwa hiyo katika maeneo kama hayo sisi kwa kuzingatia usalama tumeweza kupeleka majaketi uokozi katika serikali za vijiji ili endapo watu wanavuka upande mmoja kwenda upande mwingine basi wayavae, wakirudi wanaacha wanafanya hivyo. Kwa hiyo serikali inafanya kazi kubwa sana.
Sawa.
Na naomba ndugu zangu waandishi wa habari mtusaidie kuendelea kutoa elimu ya madhara makubwa yanayotokana na watu kutokuvaa majaketi uokozi endapo wanatumia vyombo hivi vya usafiri majini.
Na sehemu ya hiyo kazi ndio hii tunayoifanya hapa sasa hivi.
Yes, nashukuru sana, nashukuru sana. Ndio maana nimeitika huu wito kwa.
Sawa sawa. Kabisa. Sawa. Sasa Clay Mwaifon, kwa sababu mamlaka tunayo hapa na wewe pia uko na sisi hapa, hebu zungumza kwa niaba ya watumiaji wa usafiri, zile changamoto kubwa ambazo unaziona ambazo mamlaka inatakiwa ikazifanyie kazi ili ndugu zetu hawa waweze kuzichukua na wakazifanyie kazi. Karibu sana.
Asante. Nashukuru kwa mchango pia mzuri wa mamlaka kama TASAC kwamba sisi kama watumia huduma tuwe tunadai uwajibikaji kwamba haujanipatia life jacket sitapanda humu. Ni hoja nzuri na tunatamani watumia huduma wote tuwe tuna mwamko kama huo, lakini uhalisia ukoje? Circumstances zikoje? Unakuta upo Kigongo Busisi, unavuka unatoka Sengerema unataka kwenda Mwanza, kivuko kipo kimoja muda huo, haujapatiwa hiyo life jacket na umekaa pale masaa mawili unasubiria kivuko. Kwa hiyo ukisema udai uwajibikaji kwamba nisipopatiwa hiki kitu sitapanda, utakaa mpaka kesho. Kwa hiyo wakati mwingine wananchi sisi kama watumia huduma tunalazimika kusafiri kwenye mazingira ambayo ni hatari pengine, kwa sababu hakuna mbadala, hakuna alternative. Hilo ni moja.
Lakini pia kwa niaba ya watumia huduma wenzangu, wakazi wenzangu wa Ukerewe, Ugunda,
ni hiyo kwamba hivi vyombo vya usafiri viongezwe, sio? Na hilo maanake ni kwamba zaidi ya mamlaka ya serikali pia inabidi ifanyie kazi zaidi, sio?
Yes, inaweza kuwa serikali, inaweza kuwa private sector. Kwa mfano ukiwa Mwanza, Busisi ni serikali, lakini huku Kamanga ni private, ni watu binafsi. Kwa hiyo hii iwe rai kwa watu wengine kufikiria namna ya kuja kuwekeza, kwa sababu kabla ya ujio wa Azam na boti zake kwenda Zanzibar, mambo hayakuwa hivi. Ni baada ya sekta binafsi kuja ndio tumeona huu nafuu ambao tunauona leo Azam wametupa. Kwa hiyo hata kanda ya ziwa huku watu wa sekta binafsi waje, sisi Wasukuma wa huku hela za kuvukia tunazo, kwa hiyo tutawalipa nauli nzuri tu, waje.
Ndio.
Hilo ni moja, lakini la pili ni kwamba mimi niombe TASAC waongeze nguvu kwenye udhibiti, kwa sababu tunazo sheria zinatoa standards kwamba viwango ikiwemo safety, lakini pia sio usalama tu, hata kutunza mazingira. Unapopanda kivuko utakiwi kurusha maganda ya ndizi, unakula karanga unarusha kwenye maji, haitakiwi. Kwa hiyo kuna standards nyingi ambazo TASAC wanatakiwa kuzienforce. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba fedha haijai kutosha, serikali pia waongeze fedha, waongeze bajeti ili maeneo ambayo hayafikiki kirahisi yafikiwe, kwa sababu kuna watu ni Watanzania, ni walipa kodi, wanastahili huduma. Lakini jingine ni kwamba usimamizi huu wa vivuko vyetu, kwa mfano ukiwa pale Mwanza hii kanda ya Ziwa unakuta kama Busisi kwa mfano pana vivuko vitatu standards, lakini hivi vivuko vinafanyia matengenezo. Kuna wakati unakuta vivuko viwili vipo kwenye matengenezo, kinafanya kazi kimoja. Kwa hiyo unajiuliza kwamba hii inatupa shida. Kwa hiyo maybe hizi regular maintenance zingefanyika kwa namna ambayo at least kivuko kimoja kinatengenezwa, viwili vipo kwenye maji. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine mna kivuko kimoja tu, viwili vimepaki pembeni, unaviangalia pale. Ukiuliza wanasema kwamba vipo kwenye matengenezo. Kwa hiyo kama mtumia huduma wakati mwingine unajiuliza kwamba sasa hii si wangeweka ratiba zao kwenye namna ambayo itatuathiri sisi. Lakini pia kwenye utoaji wa hizi huduma vipaumbele, unakuta kuna wanawake, wazee, wanawake wajawazito, watoto. Halafu kwenye geti likifunguliwa kuingia kwenye kivuko ni ile tunaita gombania goli. Kwa hiyo mwenye nguvu ndo atampushi mwingine ndo ataenda. Kwa hiyo kuna viwango fulani pale havifikiwi. Nafikiri hawa maaskari ambao tunao kama wale wa JKT, badala ya kukagua kama magari yamejaa hajajaa, wangejikita kwenye usalama kwamba wazee wanapewa kipaumbele, wanawake wajawazito, watoto wadogo. Lakini pia unakuta sehemu ya kukatia tiketi kama pana dirisha moja, foleni ni ndefu kweli kweli. Kwa hiyo ukienda kwenye mwendo kasi huko watu wa LATRA unakuta wana vidirisha vinne vitano vinafanya kazi. Kwa hiyo unakuta inapunguza ukubwa wa foleni. Pana dirisha fulani inaweza ikawa na watu wanaotakiwa kupata kipaumbele, watu wa emergency, dharura, magari ya wagonjwa. Kwa hiyo unakuta ukiwa na dirisha moja tu, huo mstari ni mrefu kuliko hata foleni ya wapiga kura. Kwa hiyo unakuta sasa inachukua muda mrefu, lakini pia inashindwa kuzingatia mahitaji ya watu ambao wanastahili kupata kipaumbele kama wazee, wanawake wajawazito. Kwa hiyo haya mambo ambayo ni ya usimamizi wa kawaida ambayo sisi kama watumia huduma tuwaombe TASAC wayabebe. Haya ni ya kwao. Asante.
Sawa, tunakushukuru sana. Ulivyosema nyie Wasukuma huko mna hela, Msukuma mmoja yuko hapa amecheka sana.
Tunachimba dhahabu kaka, tuna hela.
Sawa sawa. Hizo ndio changamoto bana. Na kwa kumalizia sasa, mjadala wetu, kama una lolote la kusema kuhusiana na haya ambayo yameibuka.
Asante. Mimi naweza kusema kwamba sisi kama serikali tumeweka mikakati madhubuti kuhakikisha kwamba usafiri majini unaendelea kuwa salama kwa abiria, mizigo na mazingira yetu ya maji. Na vile vile hapa sasa hivi ninavyoongea, serikali inaendelea na mchakato wa kupitia sheria ya usafiri majini kuangalia ni namna gani tunaweza tukapunguza baadhi ya kanuni ambazo zinatubana sana katika uwekezaji wa vyombo majini. Kwa hiyo serikali inataka kuhakikisha kwamba watu wanaanza kufanya uwekezaji katika usafiri wa majini, na uwezo ukafanya hivyo kama sheria zile zinakuwa zinawabana wawekezaji. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa maritime hub. Maritime hub haiwezi kawa kama sheria yetu bado inaendelea kutubana katika kuangalia namna gani vitu vinavyohusiana na meli au vyombo vya majini vinaingia kwa gharama za juu sana. Sasa tulikuwa tunaangalia namna gani tunaweza kushirikiana na wenzetu wa TRA kuangalia namna gani tunaweza tukaomba ruzuku Katika baadhi ya vyombo au material ya ujenzi wa vyombo vya majini. Naweza nikasema ukiangalia katika vyombo 52,189 ambavyo ndio vimeonekana katika sensa iliyofanyika, ni vyombo 38,688 vyote ni vyombo vya mbao ambao ni sawa sana na uwiano wa asilimia 73. Kwa hiyo kwa vyombo vyote ambavyo tunavyo ndani ya Tanzania katika upande wa vyombo vidogo, asilimia 73 vyote ni vyombo vya mbao. Lakini ukija katika vyombo ambavyo ni bora vinatumia ute kioo au fiberglass, vile vyombo tunavyo vyombo kama 873 hivi. Sasa ukija kuangalia asilimia ndogo sana ya vyombo ambavyo kwa sisi jinsi tunavyosimamia ubora wa vyombo tunaona ndio vinakizi vigezo.
Kwa hiyo asilimia 20 na kitu hivi.
Yes, asilimia ndogo sana, ni ndogo sana. Kwa hiyo ukiangalia asilimia 73 ya vyombo vyote ni vya mbao. Na chombo kikisha kuwa cha mbao kidogo ujenzi wake, ndio maana huwa tunawaambiaga, tunatoaga elimu kwamba usijenge chombo bila kuleta michoro TASAC. Tuangalie, je, iko chombo unachoenda kukijenga ni salama kwa matumizi. Sasa unakuta sio wote ambao wanaleta michoro yao kwa ajili ya kwenda kujenga.
Na hiyo inaweza ikasaidia hata zoezi la usajili, kwa sababu anaweza akajenga alafu kumbe haina vigezo vile vya kusajiliwa.
Yes. Kwa hiyo ndio maana tunaanzia mbali, kwa sababu usalama unaanzia kwenye mchoro kabla chombo hakijaundwa. Ukikosea mchoro maana yake umekosea chombo. Kwa hiyo tunaanza kudhibiti kuanzia kwenye mchoro wa chombo ambacho kinaenda kujengwa, kinaenda kubeba abiria. Kwa hiyo serikali ni kweli inaendelea kuweka mazingira bora ya uwekezaji katika upande huu wa usafiri majini. Na kama nilivyosema, tunaangalia namna gani ya kuweza kuweka ruzuku au kupunguza baadhi ya kodi katika upande wa maritime ili Tanzania vitu tunavyovileta Tanzania, let's say meli au boti, ziwe zinanunuliwa kwa bei ya chini. Kwa hiyo Afrika nzima wao wanakuja Tanzania kwa sababu vyombo vinapatikana au material yanapatikana kwa bei rahisi. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba tunapitia sheria sasa hivi kuangalia namna gani tunaweza tukaboresha uwekezaji katika sekta ya usafirishaji ili kuweza kuhakikisha kwamba hivi vyombo vidogo kama vya mbao, kwa sababu ukiangalia material ya ute kioo au fiberglass yako gharama yake iko juu sana. Mwananchi wa kawaida wa chini hawezi aka afford hiyo bei. Kwa hiyo ndio maana tumesema kwamba sisi kama mamlaka tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tuna promote hii industry ya usafiri majini, usafirishaji majini. Kwa hiyo miongoni mwa hayo mambo ni kwenda kuangalia pia sheria ambayo ndio inatupa mwongozo sahihi wa namna gani tunaweza kuhakikisha usafiri majini unakuwa salama.
Sawa engineer.
Yes.
Asante sana mhandisi, tunakushukuru sana Na tunakutakia pia majukumu mema.
Asante sana.
Lakini Clay, asante pia kwa kuungana nasi na tunakutakia pia majukumu mema hapo ulipo. Tunahitimisha hivi kwa sasa. Tulikuwa naye Clay Mwaifani, mkazi wa kanda ya Ziwa, pamoja na mhandisi Said Kaheneko ambaye ni kaimu meneja usajili na ukaguzi wa meli kutoka TASAC.